Kwa nini mnafanya msioyatenda? Au kwa nini mnasema msioyatenda? Lima takuluna ma la tafaluna, kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema msioyatenda. Kwa hiyo ndo hawa wote wakaona pa kujifunga ni wapi? Ni hapa. Tukiingia ndani ya Qur'ani, hii Qur'ani tunaifanyia kazi, tunaamrisha mema na kukataza mabaya. Ikiwa tunaamrisha mema na kukataza mabaya, sasa tunajilea sisi, kwa sababu tunakuta Qur'ani nasema lima taquluna ma la tafaluna, mbona mnasema msioyatenda? Kwa hiyo anapokuambia bwana usiuze pombe, tayari kisha ikataza yeye nafsi yake, kisha akataza familia yake kuuza pombe, anaogopa kwenye ile aya kapita, lima taquluna ma la tafaluna. Akwambia usifanye ghushi, tayari kishajikataza yeye, kisha kataza familia yake, kwa sababu kishakuta. Akisema tekeleza amana, hakadha ndo alikuwa hawa. Na ndio maana sifa zao wakitajwa watu wanasema radhiyallahu anhum. Walikamata vizuri bendera hii Qur'ani, bendera hii ya Qur'ani walikamata. Wa akhraju nasa, wakawatoa watu hawa min ibadati libadi, katika kuabudia viumbe, ila ibadati rabbil ibadi, wakawapelekea katika kuabudia Mola wa viumbe. Wamewatoa katika kuabudia viumbe masanamu, kwa sababu imani zao ziko kubwa. Baada ya Qur'ani kuikumbatia na kuifanyia kazi, wakawatoa kwenye upotofu, wakawapeleka kwenye nuru. Wakawatoa kwenye kuabudia masanamu, wakawapeleka kwa Mola alioumba viumbe kwa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min dhiki dunia, wakawatoa watu katika dhiki ya dunia, ila saati dunia, wakawapeleka watu katika wasaa wa dunia. Wa min jauri al-adyani, na katika jeuri ya dini tofauti, ila adli al-Islam, katika Uislamu uliokuwa na sifa ya uadilifu, katika uadilifu wa Uislamu, kwa sababu ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikisoma vizuri, wakakifahamu vizuri, na ndani yake wakakifanyia kazi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwenye Sura Rum, munibina ilaihi, munibina ilaihi, nyenyekeni kwake Mwenyezi Mungu, watakuhu, na mumche yeye Mwenyezi Mungu, wa aqimu salata, na simamisheni sala kwa nguzo zake, kwa sharti zake, kwa utaratibu wake. Wala takunu, wala msiwe nyinyi, minal mushrikina, katika washirikina. Washirikina gani hao? Minalladhina farraku dinahum, washirikina ambao walitenga dini yao, walitenga dini yao, wakanu shia, wakawa mapote mapote, wakawa tofauti, wakawa makundi makundi. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, ikawa kila kundi kwa kile ilichokuwa nacho basi ikawa ni chenye kufurahia. Kila kundi kile ilicho nacho ikawa inafurahia, kundi hili linafurahia hivi, kundi hili linafurahia. Allah anasema msiwe kama hivyo. Lakini sisi kwa sababu hiyo Qur'an wenyewe bado hatujaifuata vizuri, bado hatuko katika hiyo Qur'ani, kwa hiyo sisi tuko kinyume kabisa, ndio tumekosa ile misingi, tofauti na mabwana hawa ambao tunawazungumza sasa hivi, wakitajwa radhiyallahu anhum wa radu anhu. Wao waliingia katika Qur'ani, kila kwenye aya 10 hawaendi mbele. Aya 10 zile kwanza wanazitazama maana yake, halafu wanazifanyia kazi, ndo akapata matukufu kama haya. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Anfal, wa atiu Allah wa rasulahu, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala tanazau. Suratul Anfal, msizozane. Utashangaa unasema hichi kitabu tumeletewa sisi, lakini mbona haya yanosemwa yote sisi hatuyafanyii kazi? Maajabu kweli hivyo, maajabu kama kwamba hakuna yale ndio tunokatazwa ndio tunayafanya, kama kwamba hakuna makatazo. Maana aya kama hii, wa atiu Allah wa rasulahu wala tanazau, wala msizozane nyinyi, fatafshalu, msije mkaharibikiwa nyinyi, msizozane.
msije mkaharibikiwa. Watadhhaba rihukum, na kuondoka nguvu yenu nyi Waislamu kwa kuzozana. Sasa tungeambiwa tuzozane, tusengezozana, lakini Mungu anasema tusizozane. Sisi Waislamu ndio tunafanya nini? Tunazozana. Tena akasema mkizozana nguvu yenu itaondoka, mtakuwa hamna nguvu nyinyi, mtakuwa hohe hahe, hamwezi kusaidiana, hamwezi kufanya jambo lolote, mtafanyiziana uadui nyinyi kwa nyinyi. Ndio yale yale. Msizozane, tunazozana, zitaondoka nguvu zenu, zimeshaondoka, tuna nguvu. Alafu Mwenyezi Mungu asema wasbiru, endeleeni kusubiri, inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Kama kwamba aya hii sisi hatuisomi, ndo tumeondoka hasa katika kujilazimisha katika masuala ya Islamu kuwa pamoja na kupendana na kuwa kitu kimoja. Mizozo ndio imekuwa dini sasa hivi, mizozo ndio imekuwa dini. Ndio nasema nimetanguliza kuizungumza ile Qur'ani inapokuwa inafuatwa namna gani, inapokuwa inalea nyoyo za watu, na kinyume chake inapokuwa inakengeukwa Qur'ani inakuwa inaumiza na inaondosha watu, kwa sababu tumeidharau, inasababisha watu kuondoka katika ile misingi halisi aliyoitengeneza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warumi kuna kipindi waliingiwa na hofu kubwa sana, kwa sababu kuna matukio walikuwa wakiyafanya Waislamu, wao walikuwa hawajui wanafanya nini. Mmoja katika tukio alikuwa akisikia sauti zinatoka kule kwa maswahaba, maswahaba wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wako vitani, lakini wallahi wanasoma Qur'ani mpaka wale wapelelezi wao wakija wanasikia sauti kama kwamba watu wako kwenye mazoezi, wanarudi wanapeleka habari hawa jamaa, mazoezi asubuhi, mchana, jioni. Weze amini ukihadisiwa mswaki, ule mswaki umewatisha Warumi, mswaki pamoja na swala, mswaki wamewatuma wapelelezi wao, wamelikuta jeshi la Abu Ubaida linapokwenda kusoma Qur'ani nafanya mswaki na pia mswaki ya mijiti. Basi Warumi wanafanya upelelezi, wako juu, wanapeleka taarifa kwa Rostom, bwana wao, bosi wao, wanasema tumeona mambo ya maajabu maajabu. Mswaki, huwezi kuamini ukihadisiwa kwamba mswaki, watu wamevaa mavazi ya kijeshi ya kujikinga na silaha, wana aina kwa aina ya nguvu, vitu walivyokuwa wakifanya Mtume, masahaba wameathirika navyo, wanavifanya. Maadui wa Uislamu wamejingikiwa navyo, wanarudi wanapeleka ripoti, wanasema ni hatari mno kuliendea jeshi lile. Huwezi kuamini ukitajiwa mswaki, Qur'ani inasomwa, wasikia sauti Qur'ani. Yaani wenzetu walikuwa wanafanya kwa matendo, sisi bla bla, kama kwamba hatuzikuti zile aya tunasema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Wallahi wewe ukiambiwa kama Saadu ibn Abi Waqas alipovuka bahari, alipolisimamisha lile jeshi, akamwambia ndo tushafika hapa, njia ya mkato ndo hii. Hawa jamaa tukipita kwenye njia hii ya mkato, hawa jamaa sisi tunawaweza. Tukitaka kuzunguka njia nyingine, hawa jamaa watawahi wao. Tunatawakali kwa Mwenyezi Mungu. Unajua, yani huwezi kuamini maneno mistari miwili tu, ni mistari miwili tu walikuwa wanayasema. Hawa ni viumbe wa aina gani ndugu zangu? Mistari miwili tu. Katawakkal Saad ibn Abi Waqas anakanyaga bahari, maswahaba wengine na watu wengine wakufuata wakakanyaga wakavuka. Wallahi ladhim, farasi wao wanakanyaga maji, kwato zao ndo zile kwato tu ndo zenye kama kwamba wanakanyaga kioo vile juu. Hawa ni watu gani hawa? Hamalul Qur'ana, hawa wameibeba Qur'ani vizuri kwa matendo. Na hajafuata mtu mmoja, alianguka mtu mmoja tu. Na hiyo kitendo cha kuanguka, kuna bwana mmoja anaitwa Kaakatu, mmoja katika bwana hodari sana katika masuala ya kupigana. Kile kitendo cha kumwona mwenzake anaanguka, maana alipata sifa huyu bwana ni mpiganaji hodari sana. Akiingia katika jeshi yeye mmoja peke yake ni sawa kama jeshi ya 1000 kwa kinywa cha Umar ibn Khattab. Watu wanaenda kuomba msaada Warumi wako 250,000, wanapelekewa watu wanne tu. Unaambia tumekuleteni watu wanne sawa sawa na watu wangapi hao? Mnajua kila mmoja sawa na watu 1000 hao.
Na Allah tukaja tukasoma, utaona mambo yao waliokuwa wameyafanya hawa. Qur'ani kaka anamzuia mwenzake, anadondoka kwenye maji, anamzuia, anakwenda naye angani hivi, anamrejesha kwenye asili. Watu hawa wanakwenda zao kama wanakanyaga ardhi. Maneno machache tukayatamka Sadu, maswahaba akafanya kama ndio mazungumzo yao, na wafuasi waliokuwepo kama ndio mazungumzo yao. Hao bwana Allah, in tansurullaha yansurukum. In harfu sharti, jawabu ya sharti ya hii in iko mbele. Iwapo kama mtainusuru dini ya Mwenyezi Mungu, yansurukum, na Mwenyezi Mungu asema naye atakunusuruni nyinyi, hata watu wawe vipi, mkiwa tayari. Tuko tayari kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu? Si wenyewe Waislamu hatuko tayari. Hatuko tayari sie wenyewe kuwa ndugu pamoja, kupendana. Mwenyezi Mungu akatupa hidaya tukaishi vizuri, hatuko tayari. Wenzetu hao walikuwa wako tayari, wakainusuru dini ya Mwenyezi Mungu, wakapata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wakitajwa radhiyallahu anhum, nakwambia ukitajiwa hivyo vitu ambavyo walikuwa wanavifanya utashangawe, lakini Mwenyezi Mungu anapitisha uweza wake. Wameishi katika maisha ya kupendana, walikuwa wanasikilizana kitu kimoja. Inatokezea mikwaruzo, wanakwaruzana, lakini wanarejeshana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na kitu kimoja, mambo yao wakifanya Allah anayatia nguvu. Kisha sema Mwenyezi Mungu, na wao wamezikuta aya hizi na sisi tunazikuta, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. In tansurullaha, iwapo kama mtamnusuru nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Lakini hatuko tayari, hatuko tayari, hatuna mapenzi, sio wenyewe kwa wenyewe, hatuko tayari. Hawa ambao hamalul Qur'an, walikuwa wameibeba vizuri Qur'an wakawa wanaifanyia kazi, wao walikuwa maisha yao ndio wanaishi ndani ya hii Qur'ani, ndio Mwenyezi Mungu anawatilia nguvu katika kila kitu, anawapa hidayah katika kila kitu. Hebu tumtizame Abu Ubaida, huyu hapa Abu Ubaida, aminu hadhihi al-umma, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu anaitwa mwaminifu wa umma huu. Hebu tutege sikio tumtizame. Jina lake huyu Amir ibn Abdullah, lakini maarufu anaitwa Abu Ubaida radhiyallahu anhu. Zuhdi, mwenye mapenzi na ndugu zake wa Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam huyu kamwita mwaminifu wa umma huu, kwa sababu huyu ndio sahaba alomuua baba yake kwenye vita vya Badri. Baba yake kila kimvizia kutaka kumuua huyo Abu Ubaida, Abu Ubaida anakwepa, damu nzito kuliko maji, anakwepa, anasogea huko, anapigana huko, lakini baba yake anamvizia naye. Mwisho anakuja kukutana uso kwa uso baina ya Abu Ubaida na baba yake. Aliweka kiwiliwili kule, kichwa kaeka kule Abu Ubaida, cha baba yake mzazi aliyomzaa. Uislamu huo unasimamishwa, Uislamu unatafuta Uislamu hapo. Sisi wenyewe tuko wenyewe tunapigana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, kila umma una mwaminifu wake, lakini mwaminifu wa umma huu Abu Ubaida. Kamuondoa kichwa, baba yake mzazi kaondoa. Allah anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi, hautawakuta watu wanamwamini Mwenyezi Mungu wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Bwana huyo yuwaduna man hada Allah wa rasulahu, wakawa wanawapenda nani? Wale wenye kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hautawakuta watu ni wa mwenye imani ya ndani na ukweli, wakawa wanawapenda watu wenye kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam. Walau kanu abahum, hata ikiwa ni baba zao. Ni huyu Abu Ubaida. Zuhdi, alitumwa mtu mmoja katika watu wa Warum kwenda kuweka mazungumzo baina ya Warum na Waislamu. Alipokuja zake sasa, kishafika katika kundi la hawa Waislamu, taratibu zake ni kuonana na kiongozi wa Waislamu. Huyo bwana akawa anamtafuta kiongozi wa Kiislamu, yuko wapi? Abu Ubaida yupo, lakini anamtafuta kiongozi wa Kiislamu, yuko wapi? Hakumjua. Akawasogelea wale Waislamu akawauliza, jamani, yuko wapi kiongozi wenu? Kishazoea yeye viongozi namna vile wanavyokuwa wanalindwa, kina Rostum na wengine, na ule ulinzi wao kuweza kuwakuta ufanye kazi ya ziada, na ndio viongozi wote. Kishazoea hivyo, pahala pakuwa pana viongozi ule ulinzi wake unakuwa mkubwa. Lakini yeye anakwenda kiongozi wa jeshi kama hilo la Waislamu, kiongozi wa jeshi Abu Ubaida, anakwenda eneo anakuta watu wamekaa tu hivi, alafu anamkuta bwana mmoja hivi amekaa chini ya ardhi, chini ya ardhi, hapana hata ujiti, chini ya ardhi. Hakufikiria kabisa kama huyu ndo kiongozi wa Waislamu kabisa. Yeye kashika nafasi yake, anamtafuta kiongozi wa Waislamu, na wala hapana kitisho chochote ambacho yeye kimemzuia labda kutokuweza kumuulizia kiongozi wa Kiislamu. Akauliza, jamani, yuko wapi amiri wenu? Faqala lahum, wale mabwana wakasema, ha huwa za, yule pale, unamuona yule pale. Kashangaa, anamtizama, anamkuta Abu Ubaida, kashangaa, amekaa katika ardhi, hali ya kuwa mwenyewe anauzungusha upinde wake, na mkononi vile vile mkono mmoja kamata mshale wake, vile vile anauchezesha chezesha. Yule aminu wa umma huu ana vitu hivyo ndo kakaa navyo, vitu viwili kakaa navyo, na yeye mwenyewe amekaa chini ya ardhi. Akamuuliza, wewe ndo amiri wa hawa watu hawa hapa tunapigana nao sisi kutwa kucha, hatuwashindi juu ya wingi wetu, juu ya tulivyojiandaa hatuwashindi, wewe ndo amiri wao? Akasema naam. Akaanza kumuuliza maswala, akamwambia hivi, araaita law kunta jalisan ala wisada, unaonaje ungelikuwa umekaa walau katika mto, ungekuwa umekaa katika mto, unakaa chini kama hivyo hivi, tuseme Mola wako ndo alokuweka katika nafasi kama hiyo, au amekuzuia kutokana na ihsani iliyokuwa kubwa ndo amekuzuia kufanya kukawe katika mto? Abu Ubaida akamjibu akamwambia hivi, inna Allaha la yastahyi min alhaqi, Mwenyezi Mungu hataacha kupiga mfano wa haki wa kitu chochote, hataacha kupiga mfano hata wa mbu. Mimi nitakwambia kweli. Abu Ubaida anamwambia yule mjumbe aliyotumwa na Rostum, anamwambia mimi nitakwambia kweli kuhusu hayo uliokuwa unaniuliza mimi mpaka ukaniona mimi nimekaa hapa. Akamwambia, kwanza mimi nimepambaukiwa na siku ya leo hii asubuhi, similiki dinaran wala dirhaman. Hapa unaponiona mimi ni amiri wa jeshi huyo, amiri wa jeshi. Anasema hapo unaponiona similiki dirham wala dinara, similiki. Ninachomiliki mimi ni huu farasi wangu unamuona, na silaha na huu upanga niliokuwa nao. Na kwa sababu ninakwambia kweli, Hapo unaponiona nilifikwa na haja ya chakula, nikawa mimi sina chakula isipokuwa nimekopa kwa ndugu yangu huyu hapa, alikuwa kwa Muadh ibn Jabal pale. Ndugu yangu huyu ndio kwa nimemkopa chakula, nimemwazima chakula huyu, kwamba baadaye Mwenyezi Mungu akinipa wasa nimlipe. Amiri wa jeshi Abu Ubaida, amiri wa jeshi. Hebu watizame watu kama hao. Mazungumzo yakawa yanaendelea baina ya yule mjumbe na Abu Ubaida. Abu Ubaida akamwambia walau kana indi aidan busatu, lau kama mimi kwangu mimi kungekuwa kuna busati au isada au mto, basi ma kuntu ajlisa, asa wallahi mimi nisingekaa katika mto au ile busati nisingekaa alaihi duna ikhwani wa ashabi, kinyume na hawa ndugu zangu na masahaba zangu hapa, kinyume mimi singekaa. Yani mimi kwa sababu ndo amiri wao, tuko pamoja hapa vitani, afu mimi ndo niweke busati, nitandike busati au mto, hawa ndugu zangu wamekaa chini. Ningelikuwa nina busati basi mimi nisingekaa, au tungekaa sote katika ile busati. Wale mapenzi yao walivyokuwa wanapendana hao. Amiri huyo wa majeshi anasema maneno kama hayo, Abu Ubaida mwaminifu wa umma huu anasema ningelikuwa nina busati au huo mto unasema, basi mimi singekalia mpaka hawa wenzangu naona hawa ndugu zangu ikhwani hawa wae na wao wamekaa katika hicho kitu ambacho mimi nilichokuwa nimekikalia, au nimwekeshe yoyote katika hawa akawe, kwa sababu anasema mimi unavyoniona, la adri la'allahu inda Allahi khairun minni ala al-ardi. Huyu akhi almuslim, huyu ndugu yangu wa Kiislamu huyu ambaye mimi nitamweka katika kitu ambacho nilichokuwa ninacho mimi nimemiliki, ikiwa ni mto au mkeka au busati, nikimweka kwangu mimi itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu la adri la'allahu, mimi sijui huenda yeye huyo inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, khairun minni ala al-ardi, ni bora kuliko mimi, khairun minni, ni bora kuliko mimi ala al-ardi, katika hii ardhi. Kwa hiyo siwezi nikafanya dharau ya aina yote, mimi nikaja nikajiweka juu zaidi, yeye nikamwacha huyo. Abu Ubaida anasema maneno kama hayo, anawatizama wale wenzake. Abu Ubaida, hiyo nafasi aliyopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kila umma una mwaminifu na mwaminifu wa umma huu ni Abu Ubaida, yeye anajua swala kama hilo. Kwa hiyo Abu Ubaida anawafadhilisha ndugu zake wa Kiislamu mbele ya mjumbe wa Warumi, ambaye mjumbe yule hakumjua Abu Ubaida kama ndio amiri wa kikosi kile. Huu ndio Uislamu ndugu zangu, na haya ndio maisha, na hawa ndio mifano, na hawa ndio salafu saleh. Hawa mapenzi yao makubwa wenyewe kwa wenyewe, namna walivyokuwa wanapendana hawa. Leo nyama tu, nyama ya mbuzi, sadaka ya Maka katika misikiti watu wanaweza kupigana, tafikia kama inapiganiwa dini, nyama ya mbuzi. Na inaweza kagombana baina ya imam na muadhini wasisemeshane zaidi ya miezi 6 kwa nyama ya mbuzi tu ya msikitini. Au mwanazuoni huyu na mwanazuoni huyu wasisemeshane kwa nyama ya mbuzi tu inayotoka Maka. Mwanazuoni huyu na mwanazuoni huyu. Angalia, hakuna mapenzi, hakuna udugu, hakuna kuhurumiana. Ndizo tofauti zimekuwa nyingi zaidi, nyingi tofauti kabisa na hawa ambao walikuwa tunawazungumza. Cheo cha huyu bwana ni kikubwa sana, Abu Ubaida, lakini kakaa chini ya ardhi mpaka huyu Mromu anashangaa, anambia basi hakuna hata mto wa kukalia au mkeka kukalia, kwa sababu wale waliokuwa pale wenzake wote waliokuwa pale hajakalia vitu vile. Kwa hiyo kama ni mfano kwa hapa, hawa wamechukua mfano mkubwa sana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Hizi tofauti tofauti ambazo sisi tunakuwa tunazo katika masala ya dini yetu, ufumbuzi wake upo katika dini yetu.